Wakati Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, akiomba mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, Urusi inazidisha mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Urusi inaendelea mbele na operesheni yake ya kijeshi katika eneo la mashariki mwa Ukraine. Mtu mmoja anadaiwa kuuawa katika mashambulizi siku ya leo ya Jumatatu. Urusi imeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali katika kile inachokiita ni operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, huku yakiripotiwa makabiliano zaidi ya 100 ambayo yametokea siku moja jana Jumapili. Mnadhimu wa kijeshi mjini Kiev amesema mashambulizi 122 ya Warusi yameripotiwa kutwa nzima hapo jana. Wakati wa mashambulizi ya kutokea angani, mabomu 71 yanadaiwa kudondoshwa huko nchini Ukraine katika maeneo mbalimbali, ingawa takwimu hizo hazikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Jeshi limesema mapigano makali yametokea katika viunga vya mji unaozozaniwa wa Pokrovsk, huku vikosi vya Urusi vikifanya mashambulizi 36 kutokea pande tofauti tofauti. Pokrovsk ni mji muhimu kimkakati kwa ajili ya usafiri ambapo nchi za kimagharibi na maeneo mengine yanaweza kufikia, lakini pia eneo la Donetsk ambalo limekuwa likishuhudia mapigano kwa miezi kadhaa na imekaribia kuharibiwa kabisa. Urusi wakati huu imeona kwamba hakuna njia mbadala isipokuwa ni mapambano. Licha ya mataifa magharibi yakiongozwa na Marekani yameamua kuongeza silaha kwa ajili ya Ukraine, lakini Urusi imesema ipo tayari kwa ajili ya mapambano na kamwe haina uoga juu ya mapambano hayo, na imejitolea kwa ajili ya kuhakikisha inashinda vita hivyo kati yake pamoja na Ukraine, lakini dhidi ya mataifa ya magharibi. Wakati ambapo Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye ameonyesha nia ya kutoonyesha urafiki wa dhati kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo ameamua kuingiza fedha kupitia biashara hasa baada ya kuuza makombora kwa mabilioni ya dola, sasa anaonekana kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha Urusi inashindwa katika vita hivyo, hasa baada ya kusema kwamba ametoa silaha ambazo zina uwezo wa kuifikia Moscow pamoja na St Petersburg, moja kati ya miji mikubwa nchini Urusi. Lakini Urusi haina wasiwasi na hata rais wake Vladimir Putin hana wasiwasi, na ameahidi kwamba lazima atafanya mashambulizi mazito na lazima atahakikisha kwamba hakuna ambacho kitasalia nchini Ukraine, kwa maana mapambano yatazidi kuendelea na zitatumika silaha mbalimbali kwa ajili ya kuona silaha ambazo zimetoka Marekani haziwezi zikafua dafu mbele ya silaha za Warusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.